Nairobi.
Naam, tuelekee kaunti ya Uasin Gishu ambako zaidi ya wafanyikazi 3,000 waliohudumu kwenye kampuni ya maziwa ya KCC ya zamani sasa wametishia kuelekea mahakamani kupinga hatua ya serikali ya kubinafsisha kampuni ya maziwa ya New KCC. Wafanyikazi hao wanasema wanadai zaidi ya shilingi nusu bilioni ambayo endapo itabinafsishwa basi pesa zao zitazama. Elvis Kosgei ana maelezo zaidi.
Wafanyikazi hao wenye jazba walisema wapo tayari kufuata mkumbo wa sheria ili kuzuia serikali kuuza kampuni hiyo wanaoidai kima cha shilingi milioni 500.
Tunadai roughly 500 million plus interest nini namna hiyo, alafu pesa ya sacco ya wafanyakazi. KCC ilichukua hiyo pesa ikafanyia mambo yake, haikueleza sisi ilichukua pesa kwa nini. KCC haikupatia wafanyakazi hiyo pesa tunadai, na tumefanya kesi for 27 years, which is very much abnormal. Kesi za industrial court zinaisha after 3 years, 2 years, but yetu imeenda sana. Tunauliza kwa nini?
Na hatutakubali mpaka watulipe pesa yetu, kwa maana wenzetu wenye walikuwa pamoja nao wengi walikufa, hatukusomesha watoto wetu, tumekuwa wazee, hatuna kila kitu, tulienda bila kupata pesa yeyote. Na tunaomba president wetu kama vile wamesema, tunasikia wakisema ati watauza KCC, hatutakubali mpaka watulipe pesa yetu, benefits yote yenye tungepata.
Wenye wamekaa na pesa zetu, ni heri watoe hiyo pesa kwa sababu tayari pesa ziko zimepelekwa na mpaka kwa Attorney General, na saizi mpaka saizi hatuoni kama wanaaja na kutulipa, watushughulikie.
Walisema kwamba si jambo la busara kwa serikali kuuza kampuni ya New KCC pamoja na kila kilicho chao.
Ilitoa ruling ikasama up kesi yetu kusema Attorney General advise serikali ilipe sisi pesa mpaka wa sasa.
Hapo ndio tunafanya tupinge, tuseme KCC isiuzwe mpaka kwanza walipe pesa yetu.
Majina walikufa, waliwacha watoto, familia walitengana. Sasa tunaomba president wetu, please msiuse KCC mpaka mtulipe pesa yetu.
Haya yanajiri huku baadhi ya wakulima kutoka kaunti ya Uasin Gishu wameupinga mpango wa kubinafsisha kampuni ya maziwa ya New KCC na kampuni ya uzalishaji mbegu na nafaka nchini Kenya Seed.
Nilikuwa mwenyekiti wa KCC 2000. Tulikuwa tuna value kwa hiyo hiyo peke yake at about 4 billion Kenya shillings wakati huo. So ni unaona ndio hiyo na ni ya wakulima. Ziko na properties all over Miritini, Nairobi, Eldoret, Kisumu, kila mahali including Kampala. Hata tuko na nyumba in Kampala ambayo ni ya KCC. So hiyo ni ngumu sasa hata kufahamu inauzwa namna gani.
Tukiwachia mtu binafsi italete effect, madhara kubwa sana kwa wakulima, kwa sababu itakuwa sole decision kama itakuwa imekuwa ya mtu.
Wakiuza New KCC to a private person, that milk will come back mpaka shilingi 5. Tunasihi serikali ya Ruto, tafadhali our President William Ruto, tazama mkulima. Ulisema bottom up. Bottom up inaanzia mama aliyo nyumbani anakama maziwa asubuhi bila viatu. Kumbuka hiyo bottom up, na usiuse New KCC wala usiuse pia Kenya Seed.
Hiari na muktari sasa ipo juu ya serikali na idara husika. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Kwingineko, sekta ya afya huenda ikaathiriwa katika kaunti tofauti baada ya muungano wa madaktari kutangaza mgomo kutokana na matakwa yao.